Na asante kwa kuendelea kutazama yanayojiri, ikiwa ni saa 6 na dakika 34 saa za Afrika ya Mashariki, siku hii ya Jumanne ya tarehe 23 mwezi wa Septemba 2025. Tunaendelea na mjadala wetu ambao tunaelekea kumaliza hivi sasa, tukiangazia masuala ya vijana pamoja na fursa ama nafasi ambazo zipo katika jamii, lakini kuna changamoto na kuna sehemu zingine ambazo wamezungumzia yale ambayo wamewasibu wenyewe. Ni vijana ambao wanaozungumza nao, na pia tukiwa na mshauri hapa mkuu ambaye pia amekuwa akituelezea anafanya nini na vijana katika sehemu ambayo ametoka. Kumalizia malizia, labda nitasema lazima nizungumzie swala hili Kevin na Raudha Hassan, maanake nyinyi ni vijana na kama alivyosema hapa Mahmud ni kwamba katika idadi ya Wakenya asilimia zaidi ya 70 ni vijana ambao ndio wachapakazi na ndio unakuta ndio nguvu kazi, na wanatumiwa kwa njia moja ama nyingine kujinufaisha wao wenyewe, na hata pia unakuta kwenye masuala ya siasa, ambapo sasa wacha niingize siasa na tuzungumzie namna wanavyotumiwa. Unahisi vipi kuona kijana katika jamii ambayo anaotoka labda anatumiwa vibaya na wanasiasa katika tuseme mkumbo fulani wa kampeni zinazokuja hivi sasa na kadhalika?
Na nadhani ni jambo ambalo nilikuwa naambia vijana ni kwamba mwaka wa 2022 jambo ambalo wanasiasa walikuwa wanafanya, wanakupatia kitu kama 500 ndio uweze kwenda kuwapigia kura. But mimi nilikuwa naambia wale vijana ambao tulikuwa nao kwamba hiyo 500 nataka ufanye division, udivide mwaka mmoja iko na siku ngapi, divide by hiyo. In fact hata usifanye hivyo, fanya miaka 5 yote spread out 500. So kama you're doing it by 5 peke yake, utakuwa kila mwaka huyo mheshimiwa amekupatia 100, 100, 100 for the 5 years ili uweze kumpigia kura. So uweze kuketi peke yako, ufanye your own analysis, uangalie kwamba kura yako na miaka yako 5 ijayo ni sawa kwamba niweze kukulipa 100 kila siku ili uende kumpigia huyo mtu ambaye unaweza kumpigia kura. But natumai kwamba mwaka unaokuja, mwaka 2027, itakuwa masuala ya sera, si masuala ya pesa peke yake. And I really hope kwamba vijana wataweza kuamka na kufahamu kwamba 500 ya saa hii, hiyo 500 ambayo utapatiwa uende kumpigia mheshimiwa fulani kura, divide by 5 years, in fact the number of days 364 times 5, divide by 500, ndio uweze kufahamu kwamba unajiuza kwa pesa ngapi. Na hata uangalie hiyo pesa ujiulize, mimi mwenyewe hii miaka yangu yote 18 kwenda mbele ambayo nimeweza kuishi katika dunia hii, naweza jiuza kwa huyu mwanasiasa kwa 500? So hilo ni jambo ambalo nitaweza kuambia vijana. But natumai vijana wa sasa wameweza kuamka, wanafahamu kwamba tunataka sera, tunataka kazi, sio kelele. Kwa hivyo wale wengine nilikuwa nawaambia hata kama tumefanya hiyo division ya 500 kuangalia ni pesa ngapi, bado usikatae, chukua. Ukishachukua bado ukifika kwa ile ballot box uko peke yako, pigia mtu ambaye unafahamu ataweza ku safeguard maslahi yako kwa miaka 5 ambayo atakuwa bungeni.
Raudha, labda unadhani kijana sasa anafahamu mambo ambayo Kevin anazungumza kwamba amechanuka?
Kuchanuka tumechanuka, kwa sababu saizi whatever happened last year imekuwa ni kama challenge kwa viongozi, na tumeona sana vijana wanahusishwa zaidi saizi. Hata hapa tuko hapa, ingekuwa zamani, pole lakini ingekuwa zamani ingekuwa tumeona wazee hapa. Sasa tuko na mzee ni youth at heart. Tungeona wazee zaidi wako hapa wakiongelelea kuhusu vijana wanataka nini, lakini at least saizi hata kama bado hatujakuwa sawa, lakini at least tunapatiwa hizo chances, so it's a good thing that tumeona ya kuwa na najua kuna vijana wengi ambao wananiangalia saizi, na kama Raudha ameweza, then kuna vijana wengine ambao wataweza pia kufika hapa na kueleza changamoto ambazo wanazo nini, so it's a plus for us. Na pia kuna katika zile zamani ilikuwa mpaka saizi iko ya kuwa kuna party, vyama vya siasa, alafu kuna ile youth league.
Siasa ndio.
Sijui kwa nini hakuna old people league, lakini kuna youth league peke yake.
Mbona warusha mawe?
Kuna youth league peke yake ambayo wanaweka kwa sababu it's ama nomination inatolewa kwa sababu vijana wako kidogo katika parliament. So zile kuna mmoja alikuwa tunafanya jokes ya kuwa zile, imagine ile noises ambayo tunafanya kule barabarani, imagine ikuwe parliament sasa. Imagine sasa si noises lakini bali it's a
Hakutoelewana.
Necessary noise.
It's a necessary noise, umeget? So ni kitu ambayo tunajipatia challenge ya kuwa tuko na ari, na pia kama watu wanadhani kuwa hatuwezi, then tukiwezeshwa I feel tutaweza. So where there's a will, there's always a way.
Away.
So saizi tuko katika, tunataka kujiingiza katika mambo na political party, not only as youth league peke yake, but as decision makers, as part of those, kuwa katika ile table na kusema tusifanye hivi, na pia ya kuwa campaign ya kuwa kataa ile 100 ama kataa ile 200, lakini unajua kuwa unataka nini. Hiyo 100 ama 500, hata huyu ameweka bei kubwa sana, lakini huwa ni 100, 200. Hivyo ndo huwa tumefanyiwa yani. Hiyo 100 ama 200 itanipatia ya leo, lakini ya kesho ujue. Na pia kutoa ile notion ya kuwa I mean kusupport ile quote inasema don't give me a fish, teach me how to fish.
To fish. Vyema kabisa, tutarudi kwako kuchukua maoni yenu ya mwisho, lakini kuna tatizo kubwa tulionalo miongoni mwa vijana. Bwana Menta, kama nadhani ni mambo ambayo umeweza kuexperience kwenye mitaa na ni yanakuja kwa msimu huwa. Hivi sasa mwaka jana kulikuwa na maandamano makubwa ya vijana, walijikusanya wenyewe wakajipanga na ikawa vile imekuwa na wakapeana statement yao. Mwaka huu kidogo kwenye baadhi ya maandamano ambayo yamefanyika ya vijana kumetumwa wahuni mle ndani. Tuzungumzie swala la wahuni na magenge yaliyoko na namna ambavyo wanaotumiwa kwenye siasa ama kwenye kampeni katika sehemu unayotoka, labda hili ni tatizo, sijui mnafanya nini kupitia mashirika kama yenu ya kijamii kuwapoesha vijana na kuhakikisha kwamba hawahusishwi katika masuala ya kuleta vurugu wakati kama huu?
Mwanzo mimi nikiangalia uchaguzi ambayo unakuja huwa nina wasiwasi sana. Sababu kwa mfano ukiangalia sehemu za Likoni, Changamwe, Kisauni, vijana wengi kwa sasa unaona wameanza kuwekwa katika groups. Juzi tulienda, tulikuwa na governor na balozi wa Ufaransa na Food for Education Changamwe. Niliona zile groups za vijana vile wamejipanga. Hata nilikuwa na wageni wangu kutoka Marekani, nikawaambia hapa hivi itabidi tujipange na mapema, nikiwaambia twende tunaenda. But nikasema ikiwa iko hivi sasa na hatujafika katika election, then tutakuwa na changamoto kubwa sana. Lakini cha msingi ni kumpa mtu hadhi. As long as vijana wetu hajui, wacha hata kesho, hajui akiamka atakula nini, then atatumika vibaya. Ikiwa hatuwatengezei vijana fursa kwa wingi, wataendelea kutumiwa vibaya. So cha msingi ni tuwe na uongozi ambayo inainua uchumi, inajenga uchumi wetu, ili fursa ziwe nyingi na kutarget hawa vijana kuwapatia fursa, because as long as haumpatii mtu ile wazungu wanaita dignified livelihood, as long as mimi mwenyewe sioni niko na hadhi, mimi hata sijui leo watoto wangu nitawalisha nini, ni rahisi nitatumika vibaya.
Livelihood.
So ikiwa tunataka tusitumie watu vibaya, mwanzo tuwajenge, kwa sababu ikiwa ile siku Kenya itafika kuwa wengi wa vijana wetu wanajikimu kimaisha, then itakuwa vigumu wewe kumshawishi kwa njia nyingine tofauti. Kwa nini election zetu zinashindwa katika slums ama hizi mahali ambazo maeneo duni? Ni kwa sababu kule watu hawafikirii. Kule watu wanafikiria kwa tumbo, kule watu wanafikiria yule mtu ambaye nani huwa nikifariki analeta mchango, ni nani nikiwa nataka kuoa pia ananiletea mahari, ama kukiwa na issue anatuletea pesa, anatupatia handouts, anatuletea unga, anatuletea hii nini, kanisani yeye ndiye anatoa mchango mkubwa zaidi. Yaani tuko katika society ambayo ina glorify watu ambayo wanatoa. Hiyo sio kazi ya watu. Na huwa napeana mfano mdogo. Kuna rafiki yangu balozi mmoja wa nchi za Europa hapa, wakati wa COVID alinipigia simu akaniambia, by the way nataka, anajua mimi ni mwenyekiti wa Red Cross Mombasa, akaniambia by the way nataka kupeana mchango wetu sisi kama watu wa balozi hapa, yani ile the whole embassy. And nikamwambia then kwa sababu uko Nairobi, wacha ni kulink up upatie wale watu wa Nairobi. So by the time wanakuja wale officials walishtuka, ni 100,000 peke yake. Lakini nikawaambia hawa ni tofauti.
Hii ni mishahara yao ya kweli, hawana ufisadi, hawana ukora. Sisi tumezoea mtu mmoja atakuja atoe milioni 1. Hii milioni 1 anatoa wapi?
Unaiangalia imetoka wapi?
Ikiwa wewe unafanya kazi ya halali, hauwezi hata kutoa milioni 1 ama milioni 10. So ikiwa tutaendeleza kuwa unamjaji kiongozi kwa ile fedha ambayo anatoa ama vile anatutumia sisi, then tutaendelea kuwa na shida. So cha msingi ni vipi tutakuza uchumi wetu ili Wakenya wengi wawe wanaweza kujikimu. Mtu akijikimu hauwezi kumtumia vile unataka, kwa sababu ni kama mimi huwa na kitu moja huwa nasukuma sana, nasukuma wasichana ama wanawake wawe katika hali nzuri ya kimasomo na pia kutengeza pesa, kwa sababu ikiwa umemwoa mwanamke na unamdhulumu, ikiwa anajikimu kiuchumi atatoka akaishi kwa nyumba yake, but kwa sababu hana mahali ya kurudi, then inabidi avumilie hata wakati wewe unamfanyia madharau. So cha msingi ni mpatie mtu hadhi, mpatie mtu nguvu ya kiuchumi, then hauwezi kumtumia.
Vyema kabisa, muda unasonga, lakini nilikuwa na swali moja la msingi, lakini wacha nichukue maoni yenu ya mwisho tu kumalizia kipindi ambacho tulikuwa tunazungumzia vijana na fursa katika jamii. Nyinyi vijana ambao mmekuwa katika jamii ambayo imewajenga hadi sasa mnajitegemea. Kevin, una ujumbe gani kwa vijana wenzako, na labda ipo siku Kenya hii kijana atakuja kuwa na mwelekeo wa kuleta mabadiliko yanayostahili katika asasi mbalimbali kimaendeleo, kijamii na kadhalika?
Naam. Naweza sema kwamba the Gen Z protest ambayo ilifanyika, wacha tuchukue mazuri yake yaliyokuwepo. Na mazuri ni kwamba sisi kama vijana tukiwa pamoja tunaweza kusonga mbele, tunaweza kufanya mengi zaidi. Lakini tatizo tulilokuwa nao ni kwamba hatukuwa na mpangilio, hatukuwa na uongozi, lakini hilo ni jambo ambalo tunaweza rekebisha. Kwa hivyo kwa sasa wasia wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba tuweze kujipanga. Mwaka 2027 unakuja na okay, mimi si mwanasiasa, nisema nikimaliza, nilikuwa kiongozi katika chuo kikuu cha Nairobi, nikasema nikimaliza huko nitarudi kwa kazi yangu ya kuwa pastor. Kwa hivyo mimi si mwanasiasa kwa sasa, lakini bado nitawaambia kwamba tuweze kujisajilisha, tuchukue kura na tufahamu kwamba uongozi bora unafanyika katika ballot box, si katika streets kwenda kuimba must go, must stay, must remain. Hiyo haisaidii. Kwa sasa tuweze kuungana sisi kama vijana, tuchukue kura, alafu baada ya hapo ndio tuweze kuja kwa meza tuseme sasa intergenerational dialogue, tutasaidiana aje na tutapeleka nchi yetu wapi.
Asante sana Raudha.
Mimi wasia wangu kwa vijana ni kuwa tujihusishe. Na pia kuna hii quote ambayo naipenda sana ni kuitumia ni "Nothing about us without us." So vitu ambazo zinatuhusu sisi, basi sisi pia tuweke katika meza. Hiyo ni katika viongozi wetu, advice kwao pia wanahitaji advice pia. Na pia kwa nini tusingoje ile siku ambayo tutakuwa ready kuchukua zile political seat ama kuchukua hatua. Tujaribu hivyo hivyo, hata kama huwezi, we jaribu, ipo siku utaweza. Na kumalizia, tusiwe na haraka ya kufanikiwa. Tuwe polepole na tuwe na subra sana, na ipo siku itajipa. Asante sana.
Asante sana Menta, labda kumalizia na wewe pia kidogo pia ugusie maandalizi ya Pwani Innovation Week ambayo huwa mara nyingi tunashirikiana kufanikisha, labda ushauri wako.
Na ndio nafikiri mimi ushauri wangu wa mwisho kwa vijana ni tusikate tamaa. Na ndio tumeangazia changamoto ambazo ziko katika jamii yetu, lakini pia huwa kuna mambo mazuri sana yanafanyika katika sehemu zetu. Kwa mfano Mombasa, utafikiri labda kuna magenge na nini na nini, lakini kuna vijana wengi wanafanya mambo mazuri ya ujasiriamali, ya ubunifu. Na ndio huwa tunatumia kila mwaka mwezi wa Oktoba kuanzia tarehe 27 mpaka 31 tuna ile tunaita Pwani Innovation Week, ambayo tunaangazia mambo tofauti tofauti ambayo yanafanyika ya kuwaendeleza vijana, mambo ya teknolojia, mambo ya ubunifu, mambo ya sanaa. So tunatarajia mwaka huu, mwaka jana tulikuwa na karibu watu vijana 2500 ambao walikuja katika ile taaluma, katika ile kongamano waliweza kushirikiana na asasi za serikali kuu, serikali za kaunti na zile tofauti, na wale wengine wanatoka katika nchi za nje. So mwaka huu pia tunaomba vijana waje wa mwanzo kujihusisha, waje wajifunze, waje waone mifano kwa vijana wenzao kutoka sehemu zile zile zao, lakini saa hizi wana biashara ambazo wameandika wengine kazi. So cha msingi ni Kuna mambo mazuri yafanyika Kenya hii, na pia ni muhimu wakati tunaangazia mabaya pia tuangazie mengi mazuri, kwa sababu unajua siku zote wakati umeweka mahali kubwa ambayo ni nyeupe uweke dot moja black, watu wanaangalia ile dot, lakini ukweli pia kuna mambo mazuri yafanyika katika nchi ya Kenya.
Asante sana Mahmud Nur huyo ambaye ni mshauri mkuu katika lile shirika la Swahili Pot Hub, na vile vile Rodha Mohamed, kiongozi wa vijana. Karibu sana tena wakati mwingine uje, manake kauli kama hizo kuzipata kutoka kwa msichana kama wewe ni vizuri sana kusaidia jamii kwa ujumla. Wakili mchanga zaidi ambaye yuko katika kazi hii, kijana Kevin Mudhini, asante sana kwa kuweza kufika nyote, na tunawashukuru kwa muda wenu.
Naam.
Mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada, tunakamilisha kipindi cha Yanayojiri leo. Tulikuwa tunaangazia masuala ya vijana na ni mambo ambayo yanakuwepo kila siku, kila wiki, kuangazia tu changamoto zake na namna ambavyo kijana anaweza shauriwa vyema sana kukwepa baadhi ya changamoto ambazo anapambana nazo katika maisha ya kila siku. Mimi ni Ali Manzo Aisee, asante sana. Kwenye muda usiokuwa mrefu, taarifa kwa lugha ya Kiingereza zinakuja, usiende mbali. Asante.